Kwanza mchezo ulikuwa vizuri, as long as wachezaji wamecheza vizuri. Kupoteza kimpira ni mpira, hatukutegemea matokeo, hatutegemea tutapata ubingwa nyumbani, but still tuko na nafasi, hatujapoteza. Sisi bado tuko mtu wa pili, tuna mchezo mmoja kikubwa, wachezaji na mwalimu. Leo kuna mistake mwalimu kafanya za kimchezo, lakini ndio mchezo umeshatokea. Sasa wachezaji pia na kuna mistake imefanya, tumepata nafasi tutumie, ilikuwa so next time tujiandae kwa mchezo unaokuja kupata alama tatu, ituweke nafasi ya pili. Sisi tunacheza World Cup inshallah.
Tanzania imecheza vizuri, kulikuwa kuna ukosefu tu wa kutengeneza nafasi za mbele, na ikiwa kwamba kocha ataweza kufanya marekebisho katika nafasi za mbele, kukaa na wachezaji chini, kuambia watengeneze zile nafasi, naamini bado nafasi tunayo, hatujawa kukata tamaa. Tuna point karibia pointi 10, tuko nafasi nzuri, si ya kukata tamaa, ni bado tunatakiwa tuipe timu yetu motisha, naamini tunaweza tukafika mbali kabisa.